Mpenzi mtazamaji wa Mapya Uvira TV, katika hali ya kuendeleza kujua kile kinachoendelea, je, jeunesse ya Uvira inasemaje? Tuko hapa pamoja na president ambaye ni Isa Mustafa Lekarsiale ambaye yuko hapa. Tulikuwa Murenyo ambaye ilikuwa imeandaliwa pamoja na maire de la ville adjoint ambaye ni mzee Kapenda Kiki. Sasa ana lipi la kuzungumzia kama vile population ya Uvira kuhusiana na ujio wa, ama arrivée ya general ambaye ni Olivier GASITA bila shaka?
Asante sana bwana mtangazaji, nikiwaza tumeweza kuhudhuria kwenye kikao ambacho maire de la ville ad interim d'Uvira aliweza kuitisha. Ilikuwa ni mcadre ya concertation parce que l'autorité était dans l'embarras, ajui kenye kiko kinapatikana dans la ville. Il n'a pas été même informé par rapport à la manifestation de ville morte. Alors ikabidi sasa yeye aitishe les parties prenantes pour que abasikilize. Il s'agit de quoi? Parce que jusqu'à ce temps ici, l'autorité alikuwa yu ni nani ndio mwenye alifanyisha nini ville morte. Iko naona tu à travers les réseaux sociaux chacun parle jusque là hana lettre.
Ana lettre. Hayo ni nani?
Hajui ni nani, hajui ni nini. Et quel est le rapport comme autorité anaweza kupana kwa wakubwa? Est-ce qu'il peut donner le rapport à travers les préjugés? Non. Alors, ilikuwa ni muda ambao aliitisha watu wote et il y avait même des engagements que vous avez vu. Les autorités, bon, les communautés waliweza kusema kuwa kama kenye kinawauma sana c'est la présence ya GASITA, General GASITA. Kwa hapa Uvira, selon wenyewe wanasema kuwa kama anahusishiwa kuwa kama katika watu ambao wanafanya collaboration na M23 na kupana miji fulani. Sasa kutokana na hiyo kauli, population inasema kuwa kama hawako tayari kukuwa na mtu kama huyo.
Kabisa.
Na la pili ni wazalendo wanaofia baada ya kufanya hii resistance, wanasema kuwa kama GASITA hakukuwa na hana bonne collaboration avec les wazalendo kwa sababu alikuwa Manyema kama Kisangani kule le 14, wanasema kuwa kama selon wenyewe wazalendo wameweza kupoteza wazalendo takriban 10. Wanasema kuwa kama ilikuwa yote ni katika hali ya kuweza kuwaasphyxier, kuwapunguza nguvu, na yote imefanyika na GASITA selon wenyewe.
Punguza nguvu. Sawa sawa.
Alors kutokana na hayo yote, raia imeomba kama wakuu viongozi waweze kuangalia namna gani wanaweza kuchukua azimio, na hivyo hivyo tuliona kuwa y avait un discours yenye ilipita kwa RTNC ya porte-parole wa FARDC, aliweza kuzungumzia kuonesha kuwa kama les autorités hiérarchiques wangali mpaka muda huu na confiance envers ule GASITA.
Sawa sawa. Wa FARDC, okay.
Sasa ndo hapa kunakuwa sasa qu'est-ce que c'est? Parce que la population ce sont les populations en soi, ce sont eux qui ont voté le chef de l'État. Et que il y a un adage qui dit la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Na ile population nasema kwa kama mzee wewe ndio tupatia jina uzalendo. Na sisi population tunaona kwa kama tuna mashaka kuliko kubakia na ile mashaka. Ni bora kutoa ile kikwazo. Ni vizuri kuweza kumpeleka sehemu nyingine, hawezi kutumikia hii nchi. Sasa ikiwa kama ni hivyo, ni appel ambayo inaitwa kwa watu wote kusema kuwa kama hawako tayari kwa ajili ya presence ya General GASITA. Sasa kama mimi ndio jeunesse, na jeunesse c'est un organe, hein, étatique.
Una wito gani?
Na tushasikia maneno ya wale watu wote ya communauté, ya wazalendo, ya wanani hivyo hivyo, parce que benye alikuwa nasema ce sont des jeunes, na wa jeunes nao walisema waliweza kuavouer par rapport na ile comportement ule mtu. Sa kwetu na sisi tunawapatia vile vile viongozi ni malalamiko, kwa sababu c'est un plaidoyer. Hakuna mtu mwenye, même le maire de la ville n'a pas le pouvoir ya kwenda kumtoa GASITA pale, mais à travers plaidoyer ambazo sisi yote ambao tumeweza kuifanya linaweza kumfikia ye mwenyewe rais ama inaweza ikamfikia chef d'état major. Kwa pamoja wanaweza kuangalia namna gani wanaweza kumremplacer na ile amani hapa kwetu kama inaweza ikarudi.
Nikushukuru president.
Acha na mimi niweze kushukuru.
Asante sana.
Asante.
Asante sana, niko pamoja na president wa jeunesse ambaye ni Isa Mustafa Le Carcial, na umeona jinsi namna gani vipi ameweza kuzungumzia kuhusiana na nini, kuhusiana na kikao ambacho kimefanyika huku cha urgence ambacho kimefanyika pamoja na maire de la ville pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali.
Tusikie
Za watu wanasemaje? Hapa tuko pamoja na president Dunia Le Prince ambaye atatuambia kitu gani chenye labda anaweza kajiadresse mbele ya population ya Uvira kutokana na manifestation ambayo imefanyika ya watu mbalimbali couches tofauti tofauti bila shaka. Mzee, karibu.
Asante sana bwana journaliste gisi umesema kwa majina tunaitwa Dunia Le Prince. Sisi tuko wa leader d'opinion hapa Uvira ama mu ville ya Uvira. Kwa swali umeuliza bwana journaliste, tumeitiwa na meya wa mji makamu ambaye anakuwa maire à l'intérim kuhusu hii mgomo baridi yenye inafanyika katika siku 3. Alikuwa anataka kujua ni juu ya nini pour que apate malengo ya population, na population ilikia kwa wingi ika couches zote, wazee, masociété civile, jeunesse, wa mama na wazalendo walikuwa pia, walikuwa ndani watu wa FARDC, na kila watu wakawaambia meya kama mgomo inaendelea ni kwa ajili ya général ambao amekuja amefika hapa Uvira, Général GASITA ambaye alikuwa Bukavu na anapatikana hapa Uvira, na inaonekana kama population haina confiance naye kufuatana na gisi mji wa Bukavu umeanguka. Na kwa hiyo wakasema hapana, mtu mwenye alikuwa Bukavu akakimbia asije tena kuja hapa Uvira akimbie tena. Ndio maana wakaomba kwa Président Félix Antoine Tshisekedi, notre président, kuangalia kama wanaweza kumubadilisha na kutuma mtu mwingine ambao iko compétent.
Ikiwa inafikia wakati labda huenda decision ama niseme barua ambayo mliweza kutuma kwa president inakataliwa, nyinyi kama vile leader ama opinion de leader locale ama locaux hapa kunyumba Uvira, mnafikiria kitu gani hasa?
Hapana, ndani ya salle watu wote wameitikiana kwamba tunaendelea na mgomo baridi jusqu'à l'infini mpaka siku président atasikia sauti ya population yake, parce que sie njo sauti suprême ya hii nchi, sie njo population, na hakuna mtu iko yulu ya population, na population iko na représentant wake mwenye alichaguliwa par suffrage ni Félix Antoine Tshisekedi, notre président. Na njo maana malalamiko tulisema tunaenda kumlalamikia kwa kuikaa manyumbani mwetu bila kufanya fuyo, tunaikala kabisa mpaka siku tutasikia amemtosha, ndio siku tutaanza maactivités zetu. Yani hamna fuyo, tunaenda tu kumanyumba kuikala, tunaikala mu manyumba tu mpaka siku tutasikia ametutowea huyu général ambaye ameshindwa katika mji wa Bukavu, basi na tutaanza maactivités.
Dunia Le Prince, haoni kama kuna familia ambazo zitakufa na njala ama na mambo mengine, kwa sababu ilikuwa tegemea masomo ianze hapa juzi juzi na hii imeingiliwa emo, imekuwa kuparalyser kwa masomo, hakuna masomo tena kutumika tena. Haoni kama hii inaweza kata shida kidogo?
Nilipenda sana wakati Conseil des sages ngambo ya Wavira, bwana représentant wa Uvira ambaye alisema pale, alisema huyu général ni kama vin ya kulewesha. Na vin ikisha ifika na watu wanaikunywa inalewesha, itawaua tu, na watu waache kuikaa mnyumba, watakufa tu, sababu vin ingali hapo hapo. Na tunashukuru tena population ya Uvira kwenda na kuwa très résistante, parce que banasema Uvira ne tombera jamais, Uvira c'est une ville de résistants, na population inaonesha kama iko nyuma ya président Tshisekedi mukurésister mu infiltration. Na utakumbuka bwana journaliste, tulikuwa jana Kavimvira, population ndio tuambia musitoe hii mgomo kabla hayatoka huyu bwana général GASITA. Na sie tuko ba leader d'opinion, tunasikia mambo ya population, na population imetutuma tuseme kama tutabakia mu manyumba, tutafanya mgomo baridi, yani hatuta déranger mtu, tunafunga tu maactivités zetu sie bene maactivités mpaka siku tutasikia wanamtoa huyo général ambao population nakataa.
Bila shaka neno ya mwisho unawaambia nini population ya Uvira en général kuhusiana na decision ambayo hii hapa umeamua kuichukua na population yote ya Uvira ambayo iliamua kuchukua decision kama hii hapa?
Neno ya mwisho ni kutuma Kwa président Son Excellence Antoine Felix Tshisekedi kusema kama population ya Uvira iko nyuma yake na inaendelea kumsapoti hadi mwisho wa mandat yake. Hamna rébellion, muko tunjo no confiance mwa mutu banatuma mwene anaonekana kama iko incompétent à partir ya expérience yake ya Bukavu. Asante sana bwana journaliste.
Merci sana.
Merci sana bwana Mapya TV.
Asante sana, asante sana. Tulikuwa pamoja na Dunia Le Prince, moja kati ya watu ambao wana représenter vitu tofauti hapa. Ni moja kati ya cadre ya Fiskivu wa Foire Internationale de la Paix ambazo kuorganiser, na yeye ameamua leo kufunga moja kwa moja ili aendelee kuungana na population ambayo inalia kila siku kwa sababu ya general ambayo yuko hapa ambaye ni General GASITA Olivier. Bila shaka nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, na tuendelee kufuatilia kupitia vipindi vyetu Mapya Uvira TV. Asante.